Asifiwe. Weka makofi kwa Yesu. Piga makofi kama mtu aliye hai. Kaa. Kaa kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi mtumishi wa Mungu alisema kitu kimoja. Ili tufungue watu, tunatakiwa kukataa kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kukataa kuridhika. Hebu sema sitaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuridhika. Endapo unapata kiwango kile kile kila siku na umeridhika kukaa hapo hapo, leo ninalo neno kwa ajili yako. Toka hapo, nenda zaidi ya viwango ulivyo navyo sasa. Sema amen. Sema amen. Nenda zaidi ya viwango. Yesu Kristo amekuja duniani ili atupe nguvu za kwenda zaidi ya viwango. Yesu Kristo amekuja duniani ili atupe nguvu ya kuweza vitu ambavyo wengine hawaviwezi. Na ndio maana Petro alitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kwenye maisha yetu ni kama maji. Usiogope, pita juu yake. Sema amen. Sema amen. Tunasoma andiko moja tu, kisha panakucha tena. Sema panakucha tena. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanafikiri tunawaogopa, kumbe tunaye Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Sema amen. Sema amen. Nguvu zake zinazidi nguvu zao zote. Sasa fungua Biblia yako kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mathayo sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Mtu mmoja soma.
Nasoma.
Karibu.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona.
Yes.
Vipofu wapate kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Amina.
Na heri yoyote asiyechukizwa nami. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia. Kuna watu walitumwa kwenda kwa Yesu kumuuliza kwamba wewe ndiye au tungoje mwingine. Yesu hakutoa jibu, bali alichokifanya aliwaambia yale mnayoyaona nendeni mkamwambie. Wao waliona nini? Biblia inasema waliona viwete wanatembea kwa miguu yao. Biblia inasema waliona vipofu wanaona kwa macho yao. Watu wenye ukoma wanatakaswa, ukoma unaondoka. Wale wasiosikia wanaanza kusikia tena kwa masikio yao. Na wale waliokufa wanafufuliwa. Na wale maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu yuko jangwani anahitaji pilau, habari njema ni kwamba sehemu fulani kuna msosi. Habari njema sio jipe moyo ufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema ni kufuta yale mateso mtu alionao kwa wakati huo. Na Biblia inasema Yesu akawaambia nendeni mkamwambie yale mnayoyaona. Kuna sehemu hauwezi kwenda kama hujawahi kuona kitu. Kuna nafasi ambazo huwezi ukazikalia kama hujawahi kuona kitu. Hawa waliona matendo makuu ya Mungu. Wewe hujawahi kuona matendo makuu ya Mungu. Hata ukisema nitume mimi Bwana, unatumwa kwenda kusema nini wakati macho yako hayajawahi kuona mkono wa Mungu unavyofanya kazi? Lazima uvunje chain. Unapofika kusema Yesu anaweza, Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na wao waaminio, watashika vitu vya kufisha havitawadhuru, watatoa pepo kwa jina langu.
Maana yake unapofika sehemu unasema mapepo yanaondoka, lazima yaondoke kwa sababu uliwahi kuona Yesu akiyaondoa. Kama kanisa litakosa macho ya kuona nguvu za Mungu zilivyo, neno hakika Mungu yupo hapa litaishia kuwa gazeti lililowekwa mbele kwa ajili ya kupamba madhabahu. Tunataka tumuone Mungu kwa macho ya damu na nyama, sio kwa stori zilizoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna nguvu kwenye sauti yako. Ukisema amen kuna vitu vinafunguka. Sema amen. Sema amen. Hata kama kuna kamchawi kako barakuda, ninataka upaze sauti yako useme amen, kasikie. Sema tena amen. Uwezo tunao, nguvu tunazo, mamlaka tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Akili tunazo. Kwa nini tusitoke hapa? Kwa nini tusiende kwenye nafasi nyingine? Kwa nini tusiende kwenye level nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutakubali mkono wa Mungu unaweza kufanya vitu vikubwa. Vyombo kama hivi tutakaa navyo miaka nenda miaka rudi, vitaharibika hapo hapo, tutarudi kupiga makofi kwa sababu hatujui mkono wa Mungu unavyofanya kazi. Lakini hivi ninavyoongea, kuna watu wamenunua vyombo kama hivi, kabla havijaharibika wameshanunua vikubwa zaidi, hivi vimewekwa store. Sio jeuri. Tembeeni mtaona kuna makanisa yanaamini mkono wa Mungu kiasi kwamba viti kama hivi vimewekwa store, watu wanakalia kwenye sponge namna hii. Inategemea na kiwango chako cha imani. Ukifika mbele za Mungu kasema, Baba, unajua yani ile basi tu tupate vitu fulani used viwekwe hapa, Mungu atakuletea used. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu katika ukubwa, naye atatenda kwa ukubwa. Neno linasema anafanya kazi kwa kadri ya kiwango cha nguvu kilichoko ndani. Kiwango cha nguvu kinakaa wapi? Kwenye akili. Kwenye akili. Namna unavyoviona vitu ndivyo vitakavyokuwa. Mtu wa kwanza kurusha pipa lipae angani liitwe ndege, aliamini kitu ambacho wengine hawaamini. Yumkini wengine walimwambia, wewe chuma haliwezi kupaa angani eti kwa engine. Kama ni hivyo mbona magari hayapai? Gari lina engine na ni chuma lakini halipai. Yeye akasema no, hichi kitu nitakinyanyua juu, watu wataruka, wataenda Dubai, watafanya biashara. Na imekuwa hivyo. Akili. Biblia inasema nikatafuta kati yao mtu huyu mmoja aliye tayari kusimama kulitengeneza boma. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Bwana anatafuta mtu mmoja, sema niko tayari. Sema niko tayari. Badilisha mtazamo wako, badilisha kiwango chako cha kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukibaki pale pale kwenye utumwa wa kifikra, tutaishi hapo hapo, tutakaa hapo hapo, kwa sababu Yesu hamfungui mfungwa aliye na mapenzi na kifungo chake. Kama bado unakipenda kifungo, Yesu akivunji. Kipe talaka kwanza. Mgeukie jirani yako, mtikise, mwambie kipe talaka. Mtikise kama amelala, mwambie kipe talaka kwanza. Lazima uachane nacho kwa maamuzi yako wewe mwenyewe. Na tunaanzia wapi? Tunaanza kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akija kufunga ndoa hapa kanisani, anakuja kijana, anakuja binti, wanakuja wazazi wa huku, wanakuja wazazi wa huku. Anasema uko tayari kuolewa? Kwa neno moja tu, niko tayari. Niko tayari. Hilo neno moja hilo linampa kibali yule mwanaume akirudi akikuta msosi umechelewa, amtandike makofi na wala asilalamike. Bwana Yesu asifiwe. Kisa neno moja tu, nimekubali. Kwani ndoa si neno? Ndoa si maneno? Au nachanwa hapa nadumbukizwa ndani? Maneno tu. Kwamba nimekubali. Ikitokea kwenye kuachana mali zinagawanywa kati kwa kati. Ulitafuta wewe miaka 20, yeye hajawahi kutafuta, zinagawanywa zote zinapelekwa kwa mwingine. Kisa nini? Neno. Na maombi ni neno. Kuomba ni kutamka. Kama maneno yanaweza kumpa mume kibali cha kukutandika makofi, basi vile vile maombi tulionayo yana nguvu ya kuwatandika makofi wale watu ambao wanacheza na maisha yetu. Ningekuwa wewe ningeruka juu niseme amen. Lazima tuhamishe milima hata kama haitaki. Mchina anapotaka kufanya safari hawazi kuzunguka, anawaza kutoboa. Unakuta kuna milima mikubwa lakini imetobolewa, treni linapita katikati ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kitaeleweka. Sasa tunapoingia kwenye maombi, kila mmoja kwa maneno.
Uwe na nguvu ya kuumba vitu viwe. Umwambie Bwana, macho yangu yanataka kuona. Biblia inasema Ayubu alisema hivi kwenye sura ya 42, alisema, "Ee Bwana, nimesikia habari zako kwa masikio tu, lakini sasa macho yangu yanakuona." Kuna wakati fulani haya mahubiri usiishie kuyasikia tu yakakusisimua. Kuna wakati fulani ona matokeo yake kwenye maisha yako. Ona matokeo. Kama tunasema Yesu Kristo ana nguvu ya kufungua macho ya vipofu, ona. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa kujilazimisha hivyo hivyo. Itaeleweka. Mchungaji, itaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na nguvu ya kuangusha majitu, lazima uwe na imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani kubwa. Huu muujiza wa kwanza kuona kwa mikono yangu, sio mikono ya mtu mwingine. Ukiniambia Bartimayo ilikuwa miaka 2000 iliyopita, ninataka nione leo hii kwa macho. Kwa hiyo nikija hapa Tabata nikisema Yesu anaweza kufungua macho ya vipofu, hata kama wewe hujawahi kuona, ona kupitia imani yangu mimi basi. Simama mahali ulipo. Simama tu, kuwa mwepesi, kuwa sharp. Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, kila kifungo, kila gereza, kila nafsi, kila nafsi iliyofungwa inafunguliwa, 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 inafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, elekeza usawa wa kushoto na kulia namna hii. Jengo letu ni kubwa, usijibane. Chukua nafasi tu, elekeza kushoto na kulia, funika macho yako, shusha pumzi, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nafsi iliyozuiliwa njoo, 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 njoo. Hebu anza kutembea, ita kwa jina la Yesu Kristo. Ita, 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 ita kila nafsi iliyozuiwa. Ita, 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 ita. Nahitaji kuona watu wanatembea. Tembea, toka kwenye kiti mahali ulipo. Ita hizo nafsi, zina masikio zinasikia. Ita, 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 ita kwa damu na moto wa Yesu. Ita, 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 ita mpaka mlangoni, pita mpaka mlangoni. Ita, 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 ita. Paza sauti yako, zinasikia. Paza sauti yako, paza sauti yako in the mighty name of Jesus. Ita, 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 ita kwa damu na moto wa Yesu aliye hai. Ita, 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 ita hao waliokatishwa tamaa, hao waliorudi nyuma, ita, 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 ita hao waliofungwa wanaachiliwa leo, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Ita kila mmoja, ita kila mmoja. Hebu kama umekaa kwenye kiti simama kama unaweza kusimama. Nataka kuona kila mtu anatembea. Nataka kuona kila mtu anatembea. Nataka kuona kila mtu anatembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema watu hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Leo Roho wa Bwana yu juu yetu. Bwana ametutia mafuta, tutangazia hizo roho ziachiliwe sasa kwa damu na moto, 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 kwa damu na moto. Bado, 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 bado. Apostle Adam, kamata maiki ya pili. Bado, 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 bado. Hizo nafsi, hizo nafsi, hizo nafsi, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto zinasikia leo. Weka mikono yako juu, sema: "Ee Bwana Yesu, napokea nguvu, napokea nguvu ya kuita kila kilichopotea, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa. Kinywa changu sio cha kawaida, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Huo moto wa kurejesha, huo moto wa kurejesha, huo moto wa kuleta. Njoo, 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 njoo.
Jesus mighty.
Jina la Yesu.
Weka makofi kwa Yesu. Piga makofi kama mtu aliye hai. Kaa. Kaa kwenye kiti chako.
Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Ahadi zake ni za milele, akiahidi.